Kata ya Mpona inakabiliwa na uhaba wa maji kutokana na kisima cha maji kilichochimba shule ya sekondari Totowe kukauka, hivyo wanafunzi na wananchi kulazimika kuchota maji kwenye visima vilivyochimbwa na wafugaji. Ezekiel Kamanga ametuandalia taarifa hii na pia anatujuza.
Baadhi ya wananchi wanakiri kuwepo kwa kero hiyo baada ya kisima kuharibika tangu mwezi Juni mwaka huu.
Tukiondoka sisi wakina mama kwenda kupata maji kwenye kile kisima, tunafukuzwa na kupigwa sana. Utashangaa mama wengine tuna watoto tunajilau usiku usiku kwenda huko visimani, tunaacha watoto ndani wamelala, tunachelewa kurudi muda ambao sio wenyewe. Shangaa umeondoka saa 11 unarudi saa 1, unakuta mle ndani mtoto mwenye hali ya mtoto mbaya, amejialishia ovyo ovyo. Kwa hiyo unawaza kusema kama hivi mnaweza tukasababisha hata mauaji. Mfano unaotoka huko mtoto hata kaangukia kwenye nani au kaanguka kitandani. Kwa hiyo Samia, kokote uliko mama yetu, naomba utusaidie kwa hii changamoto ya maji ambayo tuliona.
Wanakuta maji yameisha, wanaanza kuhangaika watoto, muda mwingine wanarudi bila maji. Kile kisima cha maji kilichimbwa, lakini chanzo cha kisima kuharibika, walilikata limti ambalo wazee hawakutaka lile limti likatwe. Serikali ya hapa, hata hela zikija zile za kusema watusaidie visima, wengi hela zinapitilizwa kwa kuzigawana wao serikali.
Aidha, wanafunzi wamesema hupata changamoto pindi wanapotafuta maji katika visima.
Wanafunzi wanatumwa, wanachelewa shuleni, mara nyingine wanafunzi wakose muda wa kwenda kujiandaa kurudi tena shuleni, wanashindwa. Naomba mtusaidie, bomba limeharibika kutoka tarehe 22 mwezi wa 6. Walimu wanahangaika maji, wanafuata mtoni na wenyewe. Kwa hiyo sasa naombeni mtusaidie kuhusu bomba limeharibika.
Kuhusu changamoto tunazopata kwenye maji, kwa mfano ule muda mwalimu anasema nendeni mkachote maji mtoni, inakuwa ni kama saa 1, na kule hamna visima wala kamba. Mkifika kule lazima mwanze kuomba Wasukuma, na Wasukuma wanakuwa wakali kwenye visima vyao, wanasubiria ng'ombe zao zinywe kwanza na nyinyi ndo mchote. Kwa hiyo lazima mchapwe ndo mpate maji. Hizo ndo changamoto tunazipata sisi watoto wa kike na wanafunzi pia.
Changamoto tunazozipata hapa kijijini kwetu ni maji. Maji tunakosa muda wa kuingia darasani, ndo tunaofuata maji, tunakosa muda wa kusoma.
Mkuu wa shule ya sekondari Mwalimu Mriro amesema adha hiyo ya maji imesababisha kuharibika kwa ratiba za masomo.
Matumizi ya kifamilia manake unaweza ukatumia kwa siku shilingi 5,000 mpaka 10,000 kwa ajili ya maji. Hivyo tunaomba sasa serikali ya mheshimiwa, jitihada ambazo zinafanyika, basi kama inawezekana tusaidie ili walao tupate maji haya kwa haraka zaidi, ili tunusuru kundi hili la wanafunzi na vile vile tuweze kuongeza tena ufaulu zaidi kuliko hapa tulipokuwa. Naamini kama itaendelea hali hii ufaulu utashuka, lakini kama tutapata maji ufaulu utaongezeka.
Naye mwenyekiti wa kijiji Eric Rabson amesema tangu kuharibika kwa kisima hicho kumekuwa na uhaba wa maji kijijini kwake.
Wananchi wa Mpona walikuwa wanategemea sana hiki kisima na hiki kisima ndio kimeharibika. Serikali tulikuwa tunaomba tu waangalie kilio cha wananchi wa Mpona waweze kuwasaidia wachimbe kile kisima haraka ili kunusuru mahangaiko wanayoyapata. Kisima ilikuwa ni msaada mkubwa wa shule zote mbili, sekondari ya Totowe hii na shule ya msingi Mpona. Kwa sasa maji wanalazimika kuyafuata mtoni mbali, ambako na maji yenyewe ni ya kuchota kwenye visima, navyo visima ni virefu, wanavuta kwa kutumia kamba za kienyeji. Mifugo inaenda kule wananywesha, na kunakuwa vurugu muda ambao wanakuwa wananywesha ng'ombe, wale wenye visima wanawazuia wanafunzi kuchota pamoja na wanakijiji wanazuiliwa.
Nao baadhi ya wauzaji wamesema kupitia changamoto hiyo wao wamepata fursa ya kujiingizia kipato huku wakitilia shaka makusanyo ya pesa za serikali.
Mtusaidie ila tuwe na mwendelezo wa kuwa na visima alafu.
Ni shida. Tulikuwa na kisima kimoja pale, lakini hata hivyo kwa hakikizi kulingana na wingi wa watu waliopo maeneo ya hapa. Taarifa za mapato na matumizi huwa zinasomwa, lakini sio jinsi ambavyo inatakiwa. Penginepo matumizi yenyewe yanaweza kasoma, lakini mkashindwa kuyatambua.
Hata hivyo, mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji kata ya Mpona Mashal Emmanuel amesema changamoto hiyo itamalizwa na mradi mpya utakaogharimu zaidi ya shilingi milioni 300. Kata ya Mpona ni moja ya kata zenye changamoto kubwa ya uhaba wa maji, hali inayohatarisha usalama wa wanawake sambamba na afya kutokana na maji hayo kutumiwa pia na mifugo.